Siku moja baada ya serikali kutangaza kupiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki, wafanyabiashara wa jumla na rejareja wa bidhaa hiyo wameiomba serikali kuongeza muda ili wamalize shehena walionayo kwenye maghala yao, huku wakitoa wito kwa serikali kuanza kuzuia bidhaa hizo kutoka viwandani. Wito huo umetolewa kipindi hiki waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Januari Makamba akiweka bayana wamefanya uchunguzi ulioonyesha 80% ya mifuko hiyo inaingizwa kutoka nje na ndio maana wamekuja na marufuku hiyo. Rahabu Fred anaeleza zaidi.
Mifuko ya plastiki imekuwa ni chanzo kimojawapo cha uchafuzi wa mazingira, na kutokana na kutoza kwake imekuwa na athari kubwa, kitu kinachoifanya serikali kupiga marufuku na kutaka mifuko ya karatasi ndio itumike.
Kuanzia tarehe 1 mwezi Juni mwaka huu 2019 itakuwa ni marufuku kutengeneza, kuingiza, kuuza na kutumia mifuko ya plastiki kwa ajili ya kubebea bidhaa za aina yoyote. Aidha, ifikapo tarehe 31 mwezi Mei mwaka huu 2019 itakuwa ni mwisho wa kutumia mifuko ya plastiki kwa ajili ya kubebea bidhaa mbalimbali.
Baada ya uamuzi huo, tukafika soko la Kariakoo kuzungumza na wafanyabiashara ambao wanakiri muda uliotolewa hautoshi kumaliza bidhaa hiyo.
Tarehe 1 mwezi wa 6 ipo karibu, takriban ni mwezi na siku kadhaa, na tukiangalia tuna stoki kubwa ya mifuko. Kiukweli haswa naiomba serikali yangu kupitia Waziri Mkuu atuangalie, atupe muda. Kweli mifuko inachafua mazingira tunaelewa, lakini atupe muda kutokana na stock tulionayo. Tutaifanya nini mifuko iliyopo?
Kwa kweli serikali naona kidogo muda waliouweka ni mchache mno. Hatuelewi walifikiria nini wakisema walitoa muda, maana wenyewe wanasema tangu 2018 waliwapa taarifa wenye viwanda. Lakini sasa ni wenye viwanda, sio sisi wauzaji wadogo wadogo.
Watumiaji wa mifuko hii ni wananchi, wakatoa maoni yao juu ya uamuzi wa serikali.
Naona itakuwa jambo zuri kwa sababu mifuko ya lambo ni source mojawapo ya kuharibu mazingira. Ina maana kama wataweka mifuko, at least waweke mifuko labda ya kaki ya gazeti ambayo inakuwa migumu kidogo kuharibu mazingira, tofauti na mifuko ya lambo ambayo hata ukichoma moto au haiozi, kwa hiyo inakuwa jambo gumu sana.
Mimi nimefurahiwa nalo sana, ni zuri tu, serikali imefanya jambo moja zuri, tupate mifuko ile ya take away ya ilikuwa mepesi mepesi kiasi kwamba inatumika na kuharibika.
Wakati haya yanaendelea huko jijini Dodoma, Waziri wa Muungano na Mazingira Januari Makamba anaeleza ni kwa nini wameamua kuchukua uamuzi wa kupiga marufuku mifuko hiyo.
Ni vifungashio gani vya plastiki ambavyo havipigwi marufuku? Na hili ni muhimu kuliweka wazi. Hapa tunazungumzia mifuko ya plastiki. Kuna vifungashio vya madawa vya plastiki, hivyo vitaendelea kuwepo. Kuna vifungashio kwenye sekta ya kilimo, kwa mfano yale ma greenhouse yale ya plastic, hatuwezi kuyapiga marufuku, yataendelea kuwepo. Kuna kwenye sekta ya afya, kwenye sekta ya viwanda na kwenye sekta ya ujenzi. Kwa kuna baadhi ya sekta na kanuni zitaeleza ambapo vifungashio, sio mifuko ya plastiki, vifungashio ambavyo bidhaa zake ni muhimu ziendelee kuhifadhiwa kwenye mifuko ya plastiki itakuwepo.
Tanzania kwa muda mrefu imekuwa na nia ya kupiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki licha ya lengo hilo kukumbana na vikwazo huko nyuma, lakini sasa dhamira ya dhati imeonekana ambapo Juni Mosi mifuko hiyo haitoruhusiwa kutumika hapa nchini.
Naam, Fatma, zamani si tulipokuwa wadogo tukitumwa sukari, unga, mchele, tulikuwa unatiwa kwenye karatasi kama hivi inatengenezwa, tunajazwa humu, inafungwa vizuri, unapiga na uzi.
Ukimaliza kutumia unachana karatasi, kitupe inaoza huyo.
Hii inaharibika, ina karatasi inaoza. Yeah.